Hapa leo tunakabidhi misaada kwa Asma Mwinyi Foundation ambao watatusaidia kusambaza misaada hii katika maeneo tofauti ya hapa kisiwani Unguja. Lakini vivyo misaada hii inasambazwa vivyo maeneo mbalimbali ya Tanzania, na misaada hii tunaitoa kwa familia zenye mahitaji. Na tunatoa kwa kila familia kilo 5 ya mchele, kilo 5 ya unga wa ngano na kilo 5 ya sukari na mafuta lita 5. Na lengo la misaada hii zisaidie hizi familia ambazo zina mahitaji kumaliza mfungo wa Ramadhani vizuri, na vile vile ziwasaidie katika kusherekea sikukuu ya Idi kwa uzuri. Na sisi PBZ tuliamua kwenda na mtindo huu wa iftari na kutoa misaada badala ya kuitisha kufuturisha watu kwenye mahoteli, tukaamua tutoe vifaa kwa watu ambao wana mahitaji. Kwa huko mbeleni itabidi sasa tuwe na PBZ Foundation au tunawezekana vile vile PBZ tukashirikiana na NGO ambayo ikawa part and parcel ya PBZ ambao watatusaidia kufanya vitu hivi huko mbeleni. Hiyo ndio nia yetu.
Leo tuna furaha kubwa sana kuungana na PBZ kuweko hapa. Ujio wetu ambao uliotuleta leo ni kupewa makabidhiano wa hivi vifurushi vya vyakula 400 kwa leo na 400 kwa kesho, ambavyo hivi vifurushi vitakwenda kwa watu wenye mahitaji sehemu mbalimbali. Kwa leo vitakwenda Mangapwani, vitakwenda Mahonda, vitakwenda na Magomeni. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wao wa PBZ, kwani sisi kama sisi Foundation tusingeweza kufikia vifurushi 400 peke yetu na kuweza kuvipeleka kwa walengwa ambao wanatakiwa nani. Lakini kwa ungano, alhamdulillah, tunashukuru tunaweza kuwafikia jamii kwa nafasi kubwa sana.